Zenu pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu katika majambo mazima ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ya ayuha nas, enyi ndugu zangu, laqad khalaqna jinsul insani fi ahsani shakli. Wajuzi wanatueleza kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kiwiliwili cha mwanadamu fi ahsani shakli, katika umbile lililokuwa zuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kiwiliwili cha mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri, pia muttasifan bi ajmali wa akmal sifat, tena lenye kusifika umbile hilo kwa uzuri wake, wa akmal sifati, na lenye kukamilika sifa umbile la mwanadamu. Yani umbile la mwanadamu limetofautiana na maumbile ya viumbe vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min husni sura, kwanza mwanadamu kaumbwa kutokana na uzuri wa muonekano wa sura yake, tofautisha na viumbe vingine pia ukiwatazama. Watanasaba al-a'dha, na ule mpangilio wa viumbe ameumbwa ndani ya sura hiyo, pakawekwa pakapambwa baadhi ya vitu, kuna macho, kuna pua, kuna midomo, namna hiyo umbile linashuka chini, namna hiyo ikachomoza mikono, akawa mwanadamu ambaye mwenye umbile ambalo halina kufanana uzuri wake na kiumbe kingine chochote. Qala Allahu Ta'ala, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika sisi tumemuumba mwanadamu bwana katika umbo lilokuwa zuri mno, umbo lililotimia, umbo linalovutia, tumeumba mwanadamu akiwa katika hali hiyo. Wa min a'dha'ihi al-ayn, bas kama ni hivyo, na miongoni mwa viungo alivyoumbwa navyo mwanadamu katika kiwiliwili chake, jicho. Kuna kiungo kinachoitwa jicho au macho yetu haya mawili. Wa min a'dha'ihi al-ayn, miongoni mwa viungo ambavyo vimo vilivyoumbwa ni jicho. Fihi ni'matun adhim min Allahi ala 'abdihi, hili jicho ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa kubwa kabisa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe mwanadamu. Jicho ama macho aliyokuwa nayo, tambua ni neema kubwa aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe, umeumbiwa nayo. Waqad khalaqaha lahu linadharatu biha fi ajaibi masnuatihi fi ardhihi wa samawatihi, amekuumbia jicho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu upate kutazama ama upate kutazamia kupitia hilo jicho, fi ajaibi masnuatihi, utazame katika yale maajabu aliyoyatengeneza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu, fi ardhihi wa samawatihi, tena vitu ambavyo vilivyopo katika ardhi na mbinguni. Kakuumbia jicho ili upate kutazama hayo, iliweje? Fayazdadu bidhalika ma'rifa, ili upate kuzidi au jicho lipate kukuzidishia kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yaqina bi rabbihi, na upate yakini kwa Mola wako kupitia hilo jicho. Utakapoona hivi vilivyoumbwa katika ulimwengu, utakapoviona vilivyoumbwa katika mbingu, nia na madhumuni, kwanza umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, pili uwe na yakini kwamba hakuna mfanyaji isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kila jambo, wa taa, alafu pia umtii. Ndio kusudio la macho kupewa kiungo kinachoitwa jicho. Wa khidmatu lahu, na pia uhudumie.
Kwamba ufanye ile kazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini, amekuamrisha. Yapo mambo mengi ambayo amekuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala uyahudumie, uyafanye hayo, lakini haya yote kupitia jicho alilokupa. Waliyahtadi biha fi dhulumat, na jicho ndugu zangu linakuongoza wewe katika kiza. Jicho linakuongoza katika kiza. Panapokuwa na mushkil wa aina yote, basi kupitia neema hii basi unapata njia na unaweza ukapita vizuri kabisa. Wayastainu biha ala alhajat, na amekupa jicho ili likusaidie katika haja mbalimbali ambazo unazunguka nazo mwanadamu. Haya ndiyo makusudio ya kuumbwa mwanadamu katika umbile zuri, umbile ambalo lina viungo vilivyokuwa vizuri kama alivyosifu huku juu. Vile vile mantiki tukaambiwa maana ya kuletewa hivi vitu ni kitu gani? Yote kwa yote, leo tunazungumzia jicho. Kwa hiyo kikubwa zaidi tutazame kwa nini tumeleta majambo haya na alafu tuondoke na mazingatio. Kwa hivyo basi, baada ya kuyajua haya ndugu zanguni, fa inistamalaha fima khuliqat lahu kana minal muti'ina shakirin. Ikiwa sasa wewe, naomba tusikilizane ndugu zanguni, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuumbia hayo tuliyosema, kuumbia jicho, kwanza umbile lako zuri, sura yako, umbile lako lote, jinsi lilivyokaa tu, tofautisha na wanyama jinsi walivyo. Hebu leta picha, laiti ungekuwa kama mnyama ingekuwaje? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasifu katika Qur'an kwamba mwanadamu una umbile zuri. Kwa hivyo tumechukua jicho tu katika viungo vyote 360, leo twalizungumzia jicho. Kutokana na sifa tulizozisikia huko juu, basi tuambiwa fa inista'amalaha fima khuliqat lahu, ikiwa utalitumilia sasa jicho lako katika mambo yaliyoumbiwa hilo jicho lako, kana minal mutiina shakirin, utakuwa miongoni mwa watu wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama utalitumilia kutokana na mambo ambayo yaliyoumbiwa jicho, machache tumeyataja huko juu. Wa in atlaqaha wa arsalaha fima harrama Allahu alayhi, ikiwa sasa utaliachilia jicho lako alafu ukalipelekea kutazama katika mambo aliyoyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, min nadhari ila nisa'il ajanib, kama vile kuwatazama wanawake wa kando waliokuwa maharumu zako, wasuri jamilati, na kutazama zile sura nzuri nzuri zinazovutia, bibi'athati shahwati faqad aswa, kwa mtazamo wa matamanio, basi wewe utakuwa umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utaliachilia jicho lako alafu ukatazama katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevikataza, vitu vya haramu, tukatoa mfano tu, minan nadhari nisa'il ajanib, kama vile kumtazama mwanamke wa kando moja, wasuri jamilati, lakini biba'athati shahwati faqad aswa, na sura zile nzuri kwa mtazamo wenyewe wenye kukupelekea matamanio, ukamtazama mtu ama mwanamke mpaka ukafikia kumtamani, sasa basi wewe unaambia utakuwa umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima tuangalie hizi neema namna ya kuzitumilia. Jambo unaliona unaweza ukaliona dogo, lakini lina mantiki kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tuamke na ni lazima tuwe makini katika haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia katika miili yetu. Kila kiungo kina kazi yake. Tunajaribu kuleta viungo mbalimbali katika mwili ili mradi tupate kuelewa ambacho alichotuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala na makusudio yake. Kwa hiyo ukitazama vitu hivyo utakuwa umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa hujui, hebu leo tambua hilo.
Wa in kunta ta'si llaha wa anta tara annahu yarak, ikiwa sasa unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta tara, na wewe una yakini ya wazi kabisa katika moyo wako, annahu yaraka, kwamba Mwenyezi Mungu anakuona hivyo unavyomuasi, fa anta mustahzii binadharillah, basi wewe utakuwa umefanya stihza katika ule mtazamo wa Allah subhanahu wa ta'ala anayekuona, kwamba unayakini katika nafsi yako kwamba dhambi unayoifanya hapo Mwenyezi Mungu anakuona. Sasa kile kitendo cha kujua tu kwamba Mwenyezi Mungu anakuona kupitia dhambi hiyo, wewe unafanya istihza. Kile kitendo cha Allah kukuona wewe unakifanyia maskhara, ndio maana yake. Yaani Mungu anakuona alafu unachukulia masiara kama unamchezea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo in kunta ta'si Allah wa anta tara, ikiwa unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, basi uona afanyia istihza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo kile cha kukuona kwa kufanya hiyo dhambi. Wa in kunta ta'swihi, na ikiwa unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta tara annahu la yarak, na ukiwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu hakuoni. Ya kwanza Allah anakuona, unamfanyia istihzai. Ya pili kwamba una itikadi eti Mungu hakuona wakati unafanya hiyo dhambi, fa anta kafiru, wewe ni kafiri, kwa sababu huamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anaona kila kitu. Wasioamini wenye nafsi hiyo ni makafiri ambao hawataki kufuata ile sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni mara ngapi na ni sehemu ngapi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukuta ukifanya dhambi tofauti? Kama lipo hilo, ndugu yangu, chukua hatua ama tuchukue hatua. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Falyahdharu almu'minu min dhalika kullu alhadar, basi kama ni hivyo ajihadhari mu'min kwa kila tahadhari ya mambo hayo, achukue tahadhari kubwa sana ili mradi asalimike. Wa min nadhar ila ahadi min almuslimina bi'aini alistisghar walihtiqar, na vile vile kulitumilia jicho lako kuwatazama Waislamu kwa jicho ama kumtazama Muislamu mwenzio kwa jicho la kumdogosha, yani kumuona kwamba huyu si lolote si chochote, walihtiqar, na kumdharau, basi pia ni dhambi vile vile, iwe katika elimu, iwe katika kipato, iwe katika cheo, iwe katika hali yoyote ile. Ukimtazama Muislamu mwenzio kwa jicho la kumdogosha ama la kumdharau, si kazi ya jicho lililoumbiwa kumdharau mtu. Umtazame kupitia jicho lako alafu umdharau, au umtazame alafu mdogoshe. Hujaumbiwa hivyo. Qala Allahu Ta'ala, katika hili mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya miongoni mwa aya zake aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakuna khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Ndio mahali shahid. Kwa hiyo usije ukamdharau Muislamu mwenzio eti kwa sababu wewe umemvuka kwa jambo fulani, utapata dhambi. Na kipo kiungo kilichosababisha upate dhambi ambayo ni jicho, kwa sababu umeona. Mwisho wa siku baada ya kuona ukatumia vibaya ule muono. Hutakiwi kumdharau Muislamu mwenzio hata kama akiwaje. Lakini haya tunazungumza leo ndio yamejaa katika bahari ya elimu, ndo kabisa watu wanaogoshana na nini, ana elimu gani huyo? Katika vyeo ndo haswa watu wananyanyasa sio na vyeo. Katika mali ndo kuna uozo mkubwa kabisa, waliokuwa na mali wanawatesa mno sisi ambao tusiokuwa na mali. Sasa tambua kila jambo ambalo utakalolifanya basi lina hesabu yake. Wewe lifanye, wadharau watu, waseme watu, lakini tambua Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kutokana na matendo yako. Mwenyezi Mungu atunusuru ndugu zangu. Wakala Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam, na katika kukazia hiyo aya Mtume Muhammad amesema bihasbi almar'i min sharri an yahqira akhahu almuslima, yatosha kwa mtu, yatosha kwa mwanadamu kile kitendo cha kumdharau Muislamu mwenzie au mwanadamu mwenzie kuwa amefanya dhambi. Kuthibitisha maneno ambayo yaliyopita hapo juu, inatosha kwa mu'min kwa kitendo cha kumdharau mtu tu, umemdharau kwa hali yoyote ile, labda ameteleza tu kwa mara moja, akiwa umechukua lile basi hatari. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo zinaingia kupitia viungo hivi hivi, na ndio maana tukasema hivi viungo tulivyokuwa navyo si viungo vyetu, ni viungo vya Allah. Wa min tatallu'i ila awrati almuslimina wa uyubihi, na kitendo kingine baada ya kutazama ama na kuchomozea aibu za Waislamu au za Muislamu, wa uyubihi, na kasoro zake, alafu na kuzisema kwa watu, kwa sababu utatazama kwa macho, alafu utakapoona utasema yule amefanya hivi, ana hiki, ana hiki, kasoro zake hii hii. Kwa kile kitendo cha kusema, kwa sababu uliona ni dhambi, tupo katika kiungo kinachoitwa jicho. Kwa hiyo kama wewe una kawaida ya hiyo kwamba kila unachokiona kusema na hii hivi sasa kwa ulimwengu sasa umeharibika, yaani mtu anataka apate habari tu basi airushi haraka. Zipo habari za kurusha za kheri, si habari zile za aibu ya mwenzio, kasoro za mwenzio uanze kuzitangaza waziwazi. Allah tufahamishi na Allah tusamehe inshallah. Wa an la yakthira an-nadharu ila shahawati ad-dunya wa mubahatuha allati tad'u nafsi ila raghbat fiha. Vile vile wa an yakthira an-nadharu, wala usiangalie sana maswala ya matamanio ya kidunia. Usilitumie jicho lako muda mwingi kutazama sana yale matamanio ya kidunia. Nikisema muda mwingi hapo kuna mifano mingi, kuna mipira, mpira upo kidunia tu, hata kama utasemaje, tetea na aya zako na hadithi zako na maneno ya ulama, lakini upo kidunia. Ukakaa muda mwingi habari zako, ukiamka ndo sasa hivi. Mtu hajaamka tu simu imeingia mambo ya mpira, akiamka ndo hivyo, akienda kwenye magazeti anakutana mpira, kazini kwake ni hivyo, akija nyumbani hivyo, mpaka anakuja kulala. Usikithirishe kuyatazama hayo sana, kwa sababu utakapotazama ndo muda mwingi utaisha kulihudumia jambo hilo tu, hakuna kuhudumia jambo lingine. Si hilo tu, wa mubahatuha, na yale maswala ya halali katika dunia wewe kuyafanya, usikithirishe kuyatazama. Maswala ya halali ni ambayo allati tad'u nafsi ila raghbat fiha, yale ambayo ukiyatazama nafsi yako yatapenda. Sasa nafsi ikipenda itakuamrisha vitu vingine. Mfano kitu cha halali ni kama nini? Tutoe kitu cha chini kabisa, mfano wake ni kama vile kula chakula, tuchukue hivyo. Yaani wewe ukila ugali dagaa ni halali yako, pesa unayo, kila kitu unacho, lakini hutaki tu kula mabiliani, si mapilau, si kula vitu gani. Kile kitendo cha kuchagua ugali wa muhogo labda na kisamvu ni halali yako. Pia kitendo cha kutamani labda si huko biliani, pilau na vyakula vinginevyo ni halali yako. Sasa unaambiwa usikithirishe sana kuviwaza na kuvitazama, kwa sababu ukikithirisha sana tad'u ila shahawati, itakupelekea katika matamanio, na ikikupelekea katika matamanio na uwezo wa kuvihudumia huna, utachukua njia nyingine. Ukichukua njia nyingine inakukosti. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hili na atuongoze insha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji tuwe navyo makini sana. Kuna mambo mengi ambayo tunachukulia easy tu, lakini wallahi yana mtihani mzito. Mtihani wake ni mzito sana. Ndugu zanguni, wa amma nadhar ila Muharramati minan nisa'i al-ajnabiyati, ama pale tuliposema kwamba kumtazama mwanamke wa kando, allati la tahillu, mwanamke ambaye wewe si halali kumtazama kwa matamanio, fadhalika muharramun shadid, basi jambo hilo ni haramu iliyotiliwa mkazo. Lakini watu hivi sasa ni vice versa, wamegeuza. Akipita mwanamke basi wewe ndo wa kwanza kutazama, utataka umuone katika fesi yake, na akigeuka pia ugeuke umwangalie nyuma yake yukoje. Yapo maneno pia ya mafundisho kwamba mwanamke anapotembea shetani hukaa usoni, na ndio maana wewe mwanaume mara nyingi hii kuwa uwavyo, wale wenye imani huwa wanajikaza. Nikupeni siri hiyo, baada ya kuwakumbuka hana kumwomba Mungu asiwaingize huko, na wewe pia jikaze hivyo hivyo. Shetani anakaa mbele ya mwanamke kwenye uso, akitokea hivi utalazimika umwangalie. Akikupita tumepitana hivi, basi shetani anageuka anakaa nyuma ya makalio. Ndio maana utajikuta unageuka, hata kama hajajaliwa kama unavyotaka wewe, utageuka tu mwangalie. Kwa hiyo ndio wanasema jambo hili ni haramu iliyotiliwa mkazo, jihadhari nalo kuanzia sasa, usifanye, kwa sababu ukishasikia haya maneno na kama hujafanyia kazi, siku ya Kiyama utakuwa na kazi kubwa ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama ujumbe ushapewa leo na siku nyingine zimepita ushapewa, na siku zinakwenda, huenda utakutana nayo zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu atuhurumie na atupe wepesi insha Allah. Baada ya kugundua kwamba ni haramu iliyokuwa kubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo akasema pia katika Qur'an, qul lilmu'minina yaghuddu min absar wa yahfadhu furujahum, kwamba aambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie waumini wahifadhi nyuso zao katika kutazama tazama, baada ya kutazama tazama waachane nayo, alafu wahifadhi tupu zao, kwa sababu ukitazama ni lazima tu kuna vitu vitete shahawa, vitu vingine vinasababishwa na kutazama, ndugu yangu. Ndipo kule wajuzi wakasema tena an-nadharu sahmil masmuma, kama nimeyatamka vizuri haya maneno, kutazama bwana ni mshale wenye sumu, kwamba mshale wenye sumu unapomchoma mnyama utauchomoa, utaondoka, lakini ile sumu mnyama kabaki nayo, na wewe ukitazama tazama kweli atapita ataondoka, lakini baadaye saa 4 usiku utaanza kuleta fikra, ndikutana mtu fulani bwana yuko vizuri kweli, ndio sumu hiyo. Kwa tuache habari hiyo. Katika kuisindikiza hii Allah, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena katika kuthibitishia hilo kwamba kumtazama mwanamke wa kando kwamba ni shari iliyokuwa kubwa kabisa. Mtume amesemaje? Nadharatu tuzra'u fil qalbi shahwat, kitendo cha kutazama kunavuna katika moyo matamanio. Wakafa biha sahibuha fitna, yatosha. Sasa jambo hilo kwa yule mwenye kutazama kwa jambo lile kwake ni fitna, kama ule tulivyosema tu kutazama ni mfano mshale wenye sumu. Ndio maana pia hadithi hii vile vile. Kwa hivyo ndugu zanguni, tulitumie jicho kwa uzuri, tulitumie jicho kwa kheri, kwa mafundisho ambayo yaliyoumbiwa. Mwenyezi Mungu ametusifu, tumeumbwa kwa uzuri kabisa, na kila kiungo kina kazi yake. Tumeleta kazi ndogo sana za jicho, ujihadhari nalo. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na Mwenyezi Mungu inshallah atusamehe makosa yetu yote yaliyopita katika kutazama inshallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an wa sunna wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-bayyinati wal hikma fastaghfirullaha wastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghaffara. Alhamdulillah, alhamdulillahi al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatul abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Muhammadan Rasulullah sayyidis sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Akthiru min as-sadaqati wal istighfar was salati was salami ala khairil bashar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil arba'ati al-khulafa أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب، إنك سميع قريب مجيب دعوات. واعصمنا اللهم فيما بقي من عمرنا وأسكننا جنة أعدت للمتقين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'ala salah.